Movie inaanzia mchana mmoja mitaa ya mgodini. Washikaji wanakula siga, wanatokwa jasho jingi, wanatafuta madini. Kisha tunaonyeshwa mwamba mmoja anaendesha gari kutoka maeneo hayo hayo ya mgodini. Anafurahi kishenzi, ila ghafla anagundua kuna gari inamfuatilia kwa nyuma. Mchizi akaanza kukimbiza gari kama hana akili vizuri. Wakaanza kukimbizana hapo mjini barabarani. Mchizi akafika sehemu akashuka kwenye gari, beba begi lake na akaanza kukimbia kwa miguu. Ile gari iliyokuwa inamkimbiza ikasimama tu kidogo karibu na gari yake, kisha ikaendelea na safari zake. Huku mshikaji akaendelea kukimbia mpaka usiku mwingi, hivyo akawa akachoka sana, akaamua kulifukia begi kisha akakimbia uelekeo mwingine kabisa. Kabla hajafika mbali akateleza kisha akaanguka. Waliokuwa wanamkimbiza wakamfikia bila maswali mengi, wakampiga chuma. Sasa iko hivi, begi ambalo huyu mchizi alikuwa anakimbia nalo ndani yake lina almasi ambayo alikabidhiwa kule mjini mgodini. Sasa tunabaki na maswali kadhaa. Nani anamiliki hilo begi? Na huyu mchizi alikuwa anakimbilia wapi? Na kuna umuhimu gani mpaka mchizi akachagua kufa lakini sio kutoa siri ya begi liko wapi? Usijali, twende pamoja kwenye hii recap ya movie inaitwa Ijogbon, tutajibiwa maswali yote. Sasa siku mbili mbele baada ya wanafunzi kufunga shule, tunakutana nao marafiki wanne. Jamiu, Ranti, Obi na Prince. Wamekutana baada ya kufunga shule. Mkuu wa shule akamuita mmoja wao, Jamiu. Jamiu akamgeukia akampungia tu mikono. Hem, muangalieni huyu mzee, tumefunga shule alafu ananiita nini sasa? Hem, tuache. Kisha vikasepa. Sasa wakati wanacheza cheza barabarani, mmoja wao kidogo agongwe na gari ya Chifu Uoni Fari. Chifu akafoka pale kisha akaendelea kuendesha. Kasali akamdaka Ranti kuchukua hela yake anayomdai. Dogo, nilipe hela yangu leo. Hapo hapo simu yake ikaita. Bisi, nitakupigia usijali. Brother Kasali, angalia kule. Ile kugeuka hivi, wote wakachomoka wakamkimbia jamaa. Hawa washikaji wanaelekea wapi? Maana safari yao ni ndefu mno, hawafiki. Basi wakatembea na kutembea, mwisho kabisa wakafika kwenye kilele cha mwamba mmoja hivi. Wakiwa wamekula pozi, jamii wakaanza kuambia jinsi gani kauchoka huo mji ambao wanaishi. Anatamani avuke boda aende hata Benin Republic, nchi ambayo iko jirani tu na kijiji chao. Kwani Ranti na wewe bado unataka kuishi kwenye hiki kijiji? Ranti akasema hiki kipindi cha likizo ataenda kwenye shule za kiseminari kwa sababu anataka kuwa pasta. Prince akamcheka kishenzi mshikaji kwa kutaka kuwa pasta. Baada ya muda, idea ya kuhama nchi ikaanza kuwaingia kichwani washikaji. Baadaye tunawaona wako mtoni. Muda huo Obi anafua nguo zake. Alivyomaliza, jamii wakamsaidia kubeba nguo. Sasa wakati wanarudi nyumbani, jamii wakaona matairi ya gari. Gari imewezaje kufika haya maeneo? Wakaanza kufuatilia hayo matairi yanaelekea wapi. Wakiwa wanaendelea kufuatilia hayo matairi, Obi akaguswa na nyoka. Jamani, nyoka! Jamii wakaruka chapu kumsaidia, lakini kumbe wala hata sio nyoka, ni mkanda wa begi. Kuvuta vizuri wakalipata begi. Kufungua ndani wakakuta almasi. Wazee, mbona kama almasi? Almasi? Twende tukaripoti polisi au kwa mfalme. Jamii wakasema hapana, inabidi tutulie kwanza. Wakaelewana kwa kipindi hiki, rafiki yao mwingine Prince hatakiwi kujua kuhusu hili kwa sababu yeye ni mdogo na anaweza asiwaelewe. Baadaye tunawaona Ranti na Jamiu ndani ya kijumba fulani hivyo wanadiskasi wazifanyie nini hizo almasi. Punde akaingia Obi akiwa kaongozana na Prince. Bila kujua almasi zilikuwa wazi, Prince akaziona. Ah, ninaota. Hem, niambieni sio ndoto. Ah, hivyo ni vioo tu vilivyovunjika. Ah, we mzee, mimi sio mjinga. Kuna vipande vingapi hapo? Wakamwambia vipande 20. Prince naye tayari kajua, hivyo hakuna haja tena ya kumficha. Jamii wakakumbuka kuna mtu anaweza kwenda na kumuuzia hizi almasi. Basi mapema mno akachukua vipande 4 kisha wakaenda kwa Chifu wa Uonifari, yule muuza magari ambaye kidogo hawagonge na gari walivyokuwa wanacheza barabarani. Sasa chifu akasema kwamba ni feki, ni vyupa tu na havina thamani yoyote. Au sio? Basi ngoja tukaviuze mjini. Tulia basi. Chifu alitaka kuwaibia, kumbe washikaji nao wako macho. Kisha wakamtishia kama atawaripoti polisi na wao watamripoti kwa tabia yake ya kuingiza magari nchini kimagendo. Chifu akasema sawa, atawapa naira 50,000 kila kipande. Naira 50,000? No, tunataka naira 500,000 kwa kila kipande. Ah, tokeni ofisini kwangu sasa. Okay, rudini basi. Naira 100,000 kwa kila kipande. Wakati wanabageni, mpenzi wa chifu akawa anawavuruga na jinsi anavyotafuna Big G, milio ya simu, mara meseji. Chifu akashindwa kuvumilia akamwambia, "Darling Bisi, unaona niko na maongezi muhimu." Ranti akashtuka. Mwanzoni kabisa kipindi Kasali kamsimamisha kumdai hela yake, alikuwa anaongea na Bisi kwa simu. Je, atakuwa ndo Bisi huyu huyu anayemuona hapa au atakuwa ni Bisi mwingine? Tutajua huko mbele. Chifu akasema hizi almasi bado hazijakatwa na kwa kuwa bado hazijasafishwa atawapa 200,000 kwa kila jiwe. Washikaji wakachukua almasi wakasepa. Mlangoni wakazuiliwa na vijana wa chifu. Emrudini hapa, nawapa 300,000 kwa kila jiwe.
We mzee, tumeshakwambia tunataka 500,000. Ah, basi sawa. Na walipa kwa benki gani? Sasa wote hawa hakuna hata mmoja mwenye akaunti ya benki. Hivyo akasema chifu, we tunataka keshi bana. Keshi? Keshi ndiyo. Basi wakapewa naira milioni 2 keshi. Wakatoka nje wanafurahi kishenzi. Upande wa pili kuna wageni wamefika kijijini kukutana na mfalme. Kiongozi wao anaitwa Banjo Akiwowo. Mfalme akauliza, ehe, kwa nini mko hapa? Wakati wanaongea huku akina Jamiu tayari wamefika mjini, wanafanya shopping ya maana. Kila kitu wananunua na wanalipia hapo hapo kwa keshi. Mpaka wauzaji wakawa wanawashangaa. Huku Mr. Banjo akamwambia mfalme kwamba misheni yao ni kuanzisha biashara tu kwenye kijiji chake. Mfalme akafurahi sana, amekuwa akitafuta wawekezaji ili kijiji chake kikue kimaendeleo. Hivyo akawaunga mkono na akaahidi kuwapatia ardhi sehemu yoyote ile watakayotaka. Sasa huku kwa washikaji, Jamiu wanawaambia kwamba hakuna mtu kuja peke yake huku sehemu ambako wanaficha hizi almasi. Yaani inabidi wao wanakuja wawili wawili au watatu watatu. Kisha Jamiu akachukua simu ya Prince. Sasa bro, kwa nini? Kama ukikukuta na hii simu ya gharama, utasema pesa ulipata wapi? Oh, ila kweli. Kisha akawaambia wote kwamba inabidi wawe makini sana, wasioneshe kwamba wamepata pesa nyingi mpaka wakapoteza focus. Pia akamwambia Ranti kwamba aachane na shule za kiseminari, sababu anajua kabisa yeye mwenyewe hazipendi. Badala yake waondoke kwa pamoja kwenda Canada, ardhi iliyojaa fursa. Kisha akamwambia na Obi waondoke pamoja waende Canada ili walau waweze kumsaidia mama yake mjane. Haya, tunatupwa nyumbani kwa akina Obi. Mama yake Obi akamuita, Obi, mama anakuja. Lakini inabidi afiche simu yake kwanza ili bi mkubwa asiione. Mama akamuuliza, nasikia stori zako unafuata wavulana tu huku na kule. We ni mwanangu na sitaki uendelee kufuatana nao. Sitaki matatizo kabisa. Upande wa pili ni nyumbani kwa akina Jamiu. Mnamkumbuka yule mwalimu alomuita Jamiu mwanzoni? Kumbe ni baba yake mzazi bana. Hivyo Jamiu akarudi na vitu kibao. Mzee, hichi ndo nilichonunua kwa hela ambayo nimetunza kutokana na kazi tuliyokuwa tunafanya na mshikaji wangu Ranti. Ndo ulisevu pesa nyingi kiasi hiki? Haya, tunatupwa kwa Prince. Alafu kumbe Prince sio jina tu. Kweli dogo ni Prince. Yaani baba yake ndo yule mfalme. Sasa wakati anarudi nyumbani akakutana na wale wafanyabiashara wakiwa wanatoka. Alafu mnamuona huyu mwamba, jina lake ni Kafanchan, na ndo alimuua yule mchizi aliyokuwa anakimbia na begi mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hawa washikaji wamekuja kutafuta zile almasi na wala sio kujenga kiwanda wala nini. Baba, hao ni akina nani? Ah, wametokea Abuja kuja kufungua kampuni hapa kijijini kwetu. Oh, okay. Nyumbani kwa akina Ranti, baba yake ni mchungaji. Wakati wanakula akamuuliza Ranti kwamba ulikuwa wapi toka asubuhi? Nilikuwa mlimani huko nafanya meditation. Oh, safi kabisa. Kwa sababu hata kwenye Biblia meditation ni kitu kizuri sana. Lakini lazima maombi yawe mengi na unahitaji hiyo meditation sababu muda so mrefu unaenda kwenye shule za kiseminari. Bi mkubwa naye akawapa story jinsi mazoezi ya kwaya yalivyokuwa noma hiyo siku. Baada ya ibada ya Jumapili ambapo hata mfalme naye alihudhuria, Prince akawa anawasanua washikaji zake kwamba kuna wana wameingia hapa kijijini na plani yao ni kuanzisha kiwanda. Ranti akasema yeye kaamua kwenda na Jamiu mjini Canada. Obi akasema yeye ni mtoto wa pekee kwao, hivyo hawezi kuondoka akamwacha mama yake peke yake. Upande wa pili huku Kasali yuko baa. Punde akakatisha mdada mmoja mwenye mzigo wa kama kilogramu 85 hivi za nyashi, akapita mbele yake. Huo unyashi mwingi ukamkumbusha mpenzi wake Bisi na kifua chake. Oh, Bisi wangu yuko wapi jamani? Punde akamwona Ranti na washikaji zake. Hey wewe, hela yangu! Akaanza kukimbizana nao hapo, lakini wakamzidi mbio. Chifu wa Onifari akasimamisha gari nyuma yake. Nina kazi ya kukupa. Kasali kuangalia vizuri ndani ya gari, anamuona mpenzi wake Bisi na kifua chake. Wakati chifu anaongea naye, Kasali asikilizi huko bizi na ushangaa mtindi tu. Basi utakuja ofisini kwangu nikupe hiyo kazi. Hakuna shida bosi. Kasali alijaa hasira sana kumuona mpenzi wake yuko na chifu. Mida baadaye mfalme akamtuma chifu mwingine kuonesha hao washikaji kipande cha ardhi kilichopo ambacho anaweza kukitumia kujenga kiwanda chao. Wakati wanaangalia, kuna mchina mmoja akaomba waende kuangalia upande wa pili wa milima. Hakuna shida, twendeni pia tukapaone. Sasa ubaya, jamii walikuwa kwenye ile nyumba ambayo huwa wanafichia almasi zao. Yuko busy anapiga simu, anatafuta namna ya kuondoka hapa Nigeria. Anaongea na ajenti wake anaitwa Emeka. Anamwambia kuna ugumu sana sasa hivi kwenye kupata passport. Hivyo anawafanyia namna wasafiri kupitia katikati ya jangwa wafikie Europe. Wakati jamii wanalalamika kwamba anataka kwenda Canada na sio Europe, akasikia sauti kama kuna mtu anamsogelea. Akageuka chapu kuangalia. Hii itakuwa nani huyo? Chief na wale wafanyabiashara walikuwa tayari wamefika maeneo ya karibu na alipo Jamiu. Mr. Kiwo akasema, "Nyie mnaweza kurudi. Tuacheni sisi tuendelee kuangalia maeneo tuone kama tutayapenda au vipi." Sasa kumbe Obi alikuwa anawafuatilia kwa nyuma muda wote kuona wanaelekea wapi, wasije wakawa wanaenda sehemu walipoweka almasi zao. Hakujua kwamba Jamiu tayari alikuwa eneo la tukio. Bahati nzuri wakakutana na mapema mno wakaondoka eneo la tukio. Madam Omashola, Mwalimu bora sana pale shuleni kwa akina Jamiu kafikiria kuacha kazi, hivyo akaja kwa mkuu wa shule kumuaga. Nilikuahidi nitakuongezea mshahara lakini. Madam akasema hapana, sababu tayari kapata kazi Ujerumani huko. Hey, Jamiu akastuka baada ya kusikia ile kodi. Madam akaondoka. Mzee, hata walimu wako bora wanahama nchi. Mzee akasema kila mtu ana hatima yake bana, huwezi jua. Kwani mzee hujachoka huu umaskini? Mama alifariki kwa sababu ulishindwa kulipia matibabu yake ya dialysis. Mama yako alikufa kwa sababu vituo vya afya vina huduma dhaifu na vimejaa rushwa. Zaidi ya hayo yalikuwa ni mapenzi ya Allah. Siku hizi hata uendi msikitini, vitu vidogo vidogo unakimbilia kusema ni mapenzi ya Allah. Mzee akajaa hasira, Jamiu akaondoka eneo la tukio. Huku kwenye kasri, Prince akawa anachunguza chumba cha wale wafanyabiashara. Mule ndani akapata begi moja lina bunduki ndani yake. Bunduki? Mara mlango ukafunguliwa. Prince akawahi chapu kujificha. Walivyoingia, Mr. Kiwo alikuwa anaongea na mwanamke mmoja hivi kwa simu. Akawa anamwambia kwamba wametafuta kila kona kwenye huu mji lakini hawajapata almasi yoyote. Tunahisi kuna mtu ndani ya hiki kijiji kaziokota alafu kakausha nazo. Huyo mwanamke akasema kwenye hicho kijiji cha watu maskini itakuwa rahisi sana kumpata huyo mtu. Kisha Kafanchani akasema kuna mtu kagusa begi langu, kuna mtu kaingia humu ndani na kusachi begi langu. Mr. Kiwo akasema kutakuwa na msaliti ndani ya hili kasri. Sasa kwenye ibada za usiku kanisani kwa akina Obi, washikaji walikuwa pembeni wanamsubiri Obi amalize kucheza. Mwisho wa siku ikabidi wamuite tu mara moja. Prince aliwaambia akaona kitu kwenye kasri. Basi akaanza kuelezea pale kwamba wale jamaa wana bunduki na wako hapa kwa ishu zingine kabisa na wala sio kuanzisha kiwanda. Obi akasema wakaripoti polisi sasa. Jamii wakasema hapana, kumbukeni yale mawe bado hayajasafishwa, hivyo polisi watayachukua tu, alafu sisi juhudi zetu zitakuwa ni kazi bure. Lakini pia hata hawa jamaa nao ni wezi tu. Hata hivyo tutaliongea ili kesho, we rudi kanisani kwanza. Sasa hapa ndo makosa makubwa yalifanyika. Jamiu alimrudishia simu yake Prince na akamwambia hakikisha hakuna anayekuona nayo. Sasa hii inakuwaje makosa? Tutaelewa tu huko baadaye. Kesho yake mapema mno Prince akawa anavimba kwa wasichana ana iPhone 13 mpaka anapiga nao selfie na nini. Mara akasikia sauti kwa nyuma, emleteni ni wasnapu. Huwezi amini alikuwa ni Kafanchan. Haya, chekeni napiga hivyo. Prince sasa, the smile was not smiling. Baada ya kupiga picha na wasichana kuondoka, Prince akaanza kumdanganya mchizi kwamba babake alimnunulia hiyo simu kama zawadi ya birthday. Zawadi ya birthday inazidi $500, tayari matatizo. Huku nako mmoja wale wafanyabiashara yule Mchina akaenda shambani kwa mama yake Obi. Jamiu na Obi wakamuona mshikaji toka yuko mbali, wakaambizana hakuna kumpa taarifa yoyote wala hakuna kusema chochote. Mchizi akawatolea simu ya Prince ikiwa ina play video yake akiwa amefungwa kama mateka. Mama yake Obi akauliza, Obi, kinaendelea nini hapo? Hakuna kitu mama. Mchizi akawaambia inabidi wakae kimya, la sivyo Prince atauawa. Akawaachia simu yao kisha akawaambia wamletee begi lake. Bi mkubwa naye akaona asogee. Kuna nini jamani? Hakuna kitu, nimewafikishia tu ujumbe kutoka kwa mshikaji wao Prince. Basi wakastuana wote kwenda kuangalia almasi. Kufika walipozificha, almasi hazionekani. Uliziweka wapi wewe? Jamiu na Ranti wakaanza kupigana. Itakuwa wapi sasa? Wakagawanyika mmoja mmoja, kila mtu akatafute kwa kona yake. Jamiu akasema inabidi Obi aende kule mtoni kutafuta na Ranti aende kuangalia nyumbani kwake. Nyumbani kwangu? Hivi una akili wewe? Wakaanza kupigana tena. Basi Obi akaenda mtoni. Wakati anatafuta begi, akaingia kwenye ugomvi na msichana mwingine anaitwa Latifa kwa sababu alimtukania marehemu baba yake na pia alimtukana kwa kufatana na wanaume kila kona. Yani kila mtu kapagawa. Hata Ranti mseminari kwa jinsi alivyovurugwa akampigia kelele baba yake kwamba hataki kwenda kwenye hicho chuo cha seminari. Sitaki kabisa kusikia hizo habari. Kisha akaondoka pale nyumbani. Kufika sokoni akamuona Kasali kabeba begi anataka apande boda. We mzee, subiri nikupe hela yako. Ah, mimi sitaki hiyo hela. Kasali yuko nduki vibaya. Katika kuvutana pale Kasali akaangusha simu. Ranti kuiangalia vizuri ni simu ya Jamiu. Sasa unakumbuka ile siku ambayo Jamiu alikuwa anaongea na Emeka yule agent kwa simu? Jamiu alisikia sauti kama kuna mtu anasogea. Kumbe ilikuwa ni Kasali anamfuata kwa nyuma. Baada ya Jamiu kutoka nje na kuondoka, Kasali aliingia na kuchukua kila kitu mpaka simu ya Jamiu. Sasa hiyo ndo kazi Chifu Onifari alimpa aje kuifanya. Basi wote wakamtimbia chifu. Sasa mimi nitajuaje alipo Kasali? Hafanyi kazi kwangu. Mfanyeni muondoke bana ofisini kwangu. Ranti akakumbuka kwamba alafu unajua jina Ranti linamaanisha kumbuka kwa lugha ya Kiyoruba. Kwa hiyo hata yule tungemwahi tungekuwa tunamuita Dr. Ranti. Sawa, tuendelee. Ranti akakumbuka sasa kwamba Kasali alikuwa na deti na Bisi. Tuachane na chifu tuondokeni. Kuna huyu dada mmoja huwa ana deti naye anaitwa Bisi. Tukimpata Bisi tumempata Kasali. Wanasemaje hawa? Wanamuongelea Bisi gani? Bisi wangu au?
Sasa Ranti alisema hilo kwa makusudi mbele ya chifu, ili chifu akisikia kwamba Kasali anatoka na mpenzi wake lazima tu apagawe na kupata hasira nyingi, na baada hapo atatoka kwenda kumtafuta Kasali. Alafu wao kazi yao itakuwa ndogo tu, kumfuatilia kwa nyuma chifu ili kujua Kasali kaenda wapi. Jamii wakawaambia wao wamfuate chifu kwa nyuma, alafu yeye anaenda kuwalilia watekaji kule wasimuue Prince. Kisha akawapigia watekaji akawaambia anakuja na almasi. Na kweli mzee chifu akaingia kwenye gari yake kwenda kumtafuta Bisi. Mr. Kiwowo akawa anamuelekeza Jamiu mahali ambapo wapo na Prince. Jamiu akaomba kuongea na Prince kwanza kuthibitisha kama bado yuko hai. Wakafanya hivyo. Jamiu akaamini. Kisha akapigwa mikwara kwamba asisubutu kuleta janja janja zozote. Sasa mkumbukeni Chidera, mwanamke aliyekuwa anaongea nao kwa simu hapo awali. Alilazimika kuja mwenyewe kutafuta hizo almasi. Sasa wale madogo waliuza almasi 500,000 kila jiwe, lakini kiuhalisia ina thamani mara 10 zaidi ya bei waliuzia wao. Almasi moja inafika mpaka milioni 5 za Kinigeria. Kafanchani akakata ushanga alokuwa kavaa Prince, akidhani labda ni irizi. Huku nako chief akafika nyumbani kwa Bisi. Huku nyuma Ranti na Obi wakimfuata bila yeye kujua. Ranti akasema kama wangeripoti mapema hizi almasi kwa polisi wasingekuwa kwenye huu msala. Obi akasema yeye hakuwa tayari na mipango ya jamii kuhama nchi kupitia jangwani. Kwa hiyo hiki kipindi chote bado nampendaga tu Jamiu. Ranti akamwambia na mimi nakupendaga eti. Chifu akapiga mlango kuingia kwa Kasali. Akakuta washikaji ndo wanamalizia kuchimba almasi. Wazungu wengi wamepunguzwa kiunoni. Kasali? Kasali, nilikutuma uchukue almasi kwa wale madogo, sasa hivi uko bizo unamkuna mwanamke wangu. Kasali akamsukuma huko. Hem, jiangalie, mwanamke wako gani? Hem, sikia, nimekuwa nikimbisi bisi bisi kabla hujakutana na Bisi. Huyu ni bisi wangu. Nilikuachia tu kwa muda. Kwa hasira chifu akatoa chuma na akamuua ndugu Kasali. Kisha akachukua almasi. Obi akarudi chapu kumpa taarifa Ranti kwamba chifu kazichukua almasi. Sasa tunafanyaje? Obi akabeba sinia kisha akakimbilia ndani tena. Huku ndani chifu anammalizia Bisi. Wakati anatoka nje ya chumba, Obi akampiga sinia la kichwa chifu. Chifu chini. Kisha akabeba begi la almasi hao akasepa. Huku ule mchina njaa mfanyabiashara akamshauri Chidera kwamba nilipewa stori na dogo mmoja wa hapa kijijini. Aliniambia ili eneo kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Oromio, miaka ya nyuma alifichaga almasi nyingi mno hapa kijijini. Kwa hiyo ni bora wakomae kupata hizo almasi ambazo ni nyingi zaidi kuliko kukomaa na hivi vijiwejiwe 19. Chidera akakataa, yeye anataka almasi zake tu. Huku chifu akamka akachukua bunduki kubwa zaidi, akaingia kwenye gari yake kisha akawapigia vijana wake kwamba wakutane maeneo fulani. Babake Jami na mamake Obi wakaanza kupata wasiwasi. Wakaja kwenye kasri kuulizia kama watoto wao wako hapo, hawajawaona toka asubuhi. Mfalme akasema hapana, alidhani pia mwanae Prince yuko kwao. Mamake Obi akasema lakini ule mchina alikuja shambani kwangu asubuhi na akawaambia kwamba Prince kamtuma. Mfalme akashangaa, hawa wafanyabiashara wameondoka kurudi Abuja toka asubuhi kabisa. Hata hivyo, kwa nguvu gani alionao Prince mpaka amtume mtu mzima kwa watoto wenzake? Basi mfalme akatuma vijana wake kwenda kufuatilia. Jamii wakafika mpaka alipoelekezwa. Kabeba begi lakini begi tupu, halina almasi yoyote. Kafanchani akatokea na bunduki. Hem, shusha hilo begi na ulifungue. Jamii wakafanya hivyo. Kisha akampatia kimkoba kidogo ambacho ndo kilikuwa kimebeba almasi. Una uhakika humu ndani kuna almasi? Ndiyo, zimo humo. Akafungua alafu akazimimina mkononi. Akashuka nge mwenye njaa kali akamgonga jamaa. Jamii muda mno anakimbia mbele. Kafanchani akaanza kupiga risasi kwa nyuma na muinda vibaya mno, mpaka Jamii akaangukia kwenye shimo fulani refu. Mule ndani akakutana mwili wa ule mwamba ambaye alikuwa anakimbia na almasi mwanzoni mwa movie kabisa. Sasa ile Kafanchani anataka kufyatua risasi, badala yake akapigwa risasi yeye kwa nyuma. Ilikuwa ni Obi kwa kutumia bunduki ya chief na alimpiga kwenye makalio. Basi wakambeba kama mateka ili awapeleke alipo Prince. Biashara ikaanza sasa. Nataka almasi zangu. Hapana, tupeni rafiki yetu kwanza alafu tutawapa almasi. Mkimuua rafiki yetu na sisi tunamuua rafiki yenu pia. Mr. Kiwo akawasaidia kumuua Kafanchani badala yake. Sasa wakati wanakimbia ovyo msituni, chifu akamdaka Obi. Huku nako mchungaji kafika kwenye kasri ya muoni mwanae. Pressure inazidi kuongezeka tu. Mama yake Ranti akasema, wanawake twendeni kanisani, alafu tuachie wanaume waende kuwatafuta hao watoto. Twendeni wote kuwatafuta watoto abeg. Huku washikaji wamebananishwa vibaya mno mpaka Ranti anataka kusema wapi wameziweka almasi. Jamii wakawa wanamfinya anyamaze, tulia mzee usiseme. Ile ikiwa wanataka kushuti, wakatokea chifu na vijana wake wakawashuti wote. Kisha akawauliza, nyie watoto almasi zangu ziko wapi? Ikabidi wampeleke tu chifu alipozifukia hizo almasi. Wakaanza kuchimba pale. Muda huo chifu wa moto vibaya mno yuko tayari kumwaga ubongo. Huku nako wazee wakakutana na miili ya wale jamaa waliokuwa wanajifanya wafanyabiashara. Huku nako washikaji wanapoteza muda tu. Hivyo chifu akaamua kumshuti Prince. Mapema mno akampatia almasi. Kwa hasira zaidi, chifu akatoa oda wauawe wote, lakini kabla ya yote wakapigwa risasi wao. Nani kafanya hivi? Ni ule mchina njaa bana. Oga, msubiri. I know you as mchina, Uko penda sana biashara na almasi kwa mi yu tutagawana pasu pasu. China akasema hapana, sijalipenda dili lako, kisha akamuua. Alafu akaondoka na watoto. Basi taarifa zikawafikia wazee kwamba watoto wamepatikana na wamefikishwa polisi. Kesho yake mapema sana huku mjini kituoni, hawa watoto wakawa wanawaambia polisi stori tofauti kabisa, eti kwamba hao jamani wafanyabiashara wa viungo vya binadamu. Walimdanganya tu yule Mchina wakamleta Nigeria kwa lengo la kumtapeli. Msubiri. Ukweli ni kwamba usiku huo ule Mchina alikuwa na irizi za Kichina aka bulletproof. Ndo maana hakufa wakati chifu alipompiga risasi. Pia alisema hakutoka China kuja Nigeria kufa kizembe kisa hizi almasi chache. Na ili Mchina kujitoa vizuri kwenye huo msala wa kuuza viungo vya binadamu ambao waliutengeneza, akala dili na vijana, akawapatia zile almasi zote na akawaambia waende kudanganya polisi kwamba yeye ndo aliwaokoa. Hiyo sasa ndo sababu ya akina Jamiu kuambia polisi stori tofauti kabisa. Huu jamani mjanja sana. Hivyo kwa sasa atapewa ardhi kubwa tu na mfalme ili aendeshe uchimbaji wa madini hapo kijijini, kwa sababu pia aliwasaidia watoto. Basi polisi wakawaachia watoto pamoja na Mchina mwenyewe. Baada hapo wakaenda hospitali kumwangalia mshikaji wao Prince ambaye alipigwa risasi. Baada ya kutoka hospitali wakaanza kugombana tena kuhusu nani amiliki hizo almasi. Sasa ili kuuelewa vizuri mwisho wa hii movie, naomba turudi mwanzoni kabisa. Kuna hadithi inahadithiwa mishale ya usiku kuhusu jinsi Oramio alivyogundua hicho kijiji kina madini ya kutosha, na kwa sababu madini yaliyopo kwenye hicho kijiji yalikuwa yanasababisha tamaa na uchoyo, yanasababisha mpaka ndugu kugombana. Hivyo Oramio akaamua kuyaficha chini ya ardhi kabisa. Sasa stori hiyo hiyo ndo inatokea leo, washikaji wanagombania almasi. Basi Obi akazichukua almasi zote akazitupia mtoni, zote zikapotea, ili walau walinde urafiki wao ambao ni muhimu zaidi kuliko hizo almasi. Kisha movie inaisha. Yale mawe 19 yenye thamani ya naira milioni 5 kila moja, ambayo yanatengeneza naira milioni 95 jumla, haitoshi mtu kuweka uhai wako rehani. Au inatosha?